Tuanzie kwenye mchezo wa jana kwa kile ambacho kilijitokeza kunako dakika 90. Dakika takriban 88 za au 87, FC Bayern Munich walikuwa wanaongoza, lakini zilikuwa ni dakika tatu tu za maajabu ambazo zilipelekea kwenda kubadilisha taswira ya mchezo. Nini ambacho pengine kilitokea kunako zile dakika tatu ambazo tunaweza kusema kama za maajabu hivi?
Kwanza mimi nikianzia nyuma zaidi, unajua katika mchezo wa awali pale pale Ujerumani nilipendezwa sana na kiwango cha Kim Min-jae ambacho alikionyesha katika ule mchezo. Sasa nikashangaa, lakini Thomas Tuchel akamrudisha tena Matthijs de Ligt ambaye katika mchezo wa kwanza hakuweza kupatikana katika kikosi cha kwanza kutokana pia na alikuwa na injury. Lakini pia kwenye nafasi ambayo alianza Serge Gnabry, ingawa alitoka mapema baada ya kuumia kuingia Alphonso Davies, mfungaji wa bao pekee kwa upande wa kikosi cha Bayern, lakini Thomas Muller for me alikuwa ana deserve kuweza kuanza kwa sababu cha kwanza Bayern wanacheza na washambuliaji ambao ni wachache. Ninavyomaanisha ni wachache kwa sababu unapokuwa na mtu kama Jamal Musiala utegemei zaidi kuja kuiongezea nguvu safu ya washambuliaji kama kwenye mashambulizi yanapotokea ya kushtukiza, lakini pia kama unapokuwa na mchezaji kama Leroy Sane kwenye kosi dhidi ya Real Madrid, manake ni ngumu sana Sane kuanza kukabwa na mabeki pekee. Kwa hiyo anaanza kukabwa na midfield. Kwa hiyo hiyo inatengeneza kwamba Bayern inakuwa na washambuliaji wachache. Endapo anapokuwepo mtu kama Thomas Muller ambaye ni mshambuliaji lakini pia ana vimelea vya kucheza katika eneo la kiungo, kidogo timu yao inakuwa inaunga kwa nafasi kubwa, na ndio maana unaweza kuona katika mchezo wa kwanza Bayern waliweza kumiliki sana mpira, ambapo pia tuko naiona kama Real Madrid inakaa sana chini, lakini kutokana na huo muunganiko ambao uliweza kuwepo. Kwa hiyo jana kidogo kwa kuna tatizo pia katika haya maeneo, kwanza kuanza kwa mtu kama Serge Gnabry, lakini pia kuanza pia kwa mchezaji kama Messi de Ligt. Kwangu mimi Kim Min-jae alikuwa anastahili. Kwa hiyo ni kama iliondolea kidogo plan ile ya kwanza kwa Bayern Munich, ingawa hakuweza kuruhusu bao katika hizo dakika ambazo tunazozungumzia. Sasa ukija kwenye kipindi ambacho mabao yanakuja kupatikana, kwanza bao safi sana kutoka kwa Alphonso Davies, I think anahusishwa pia kujiunga na klabu ya Real Madrid. Unamuona alivyokuwa na utofauti mkubwa kati yake na Mendy ambaye anacheza katika fullback ya kushoto ya Real Madrid. Endapo kama mechi inakuwa bora vile kwa upande wa Real Madrid, unakuwa na fullback kama Alphonso Davies anapokwenda juu, maana yake unafikiri kuna madhara makubwa ambayo inaweza kutokea kwa mpinzani. Kwa hiyo nafikiri ni message kubwa ambayo ameituma kwa Florentino Perez, na nafikiri amekataa kusaini mkataba mpya na Munich. Kwa hiyo inawezekana msimu huu ama kuelekea msimu ujao Madrid wakaweza kupata wachezaji wengi sana kwa pesa ndogo sana. Maana yake pia unamzungumzia Kylian Mbappe, namzungumzia pia Alphonso Davies ambaye anahusishwa, ingawa pia tumesikia pia Trent Alexander-Arnold pia akiweza kuhusishwa. Lakini cha kwanza mabao yale nafikiri mwalimu ameyataka Thomas Tuchel. Tukiachana bao la pili, lakini bao la kusawazisha ambayo Ozil alilifunga, ukiangalia kulikuwa kuna mabadiliko ambayo yamefanyika ya wachezaji wengi kabla hilo bao kupatikana. Mtu kama Harry Kane aliondolewa kwenye mchezo na wachezaji wengine na kuingiza wachezaji ambao wanaweza kuifanya timu isiruhusu bao, yani kuiongezea nguvu timu katika sehemu ya ulinzi na sehemu ya kiungo. Kwa hiyo unaona iliwapa nafasi kina Toni Rudiger kuanza kusogea, imewapa nafasi kina Nacho kusogea kwa nguvu na kuifanya timu ya Real Madrid iwe na namba kubwa ya wachezaji katika sehemu hiyo, na tukaona kilichotokea. Hata pasi ya bao ambalo inaonekana alikuweza kustahili kwa bao amelitoa Toni Rudiger. Ni kwa sababu gani? Timu tayari ilishaanza kupata uhuru wa kwenda mbele, kwa sababu wala wachezaji hatari katika kushambulia kwa Bayern wengi walishaondolewa. Na nafikiri mchezaji pekee ambaye alikuwa anatisha kwenye safu ya ushambuliaji kwa Bayern dhidi ya defenders wa kikosi cha Real Madrid, I think ni Harry Kane. Alikuwa anafanya vitu vingi ambavyo unavyoona Harry Kane ni mtu mzima na receive mipira anagaa katika nafasi zote, link up yake na midfield ilikuwa inawachanganya wachezaji wa kikosi cha Real Madrid kuwa na namba kubwa kwenda kufaje kumkabili yeye. Kwa hiyo swala la kwanza Thomas Tuchel yeye ndo alitengeneza mazingira ya Real Madrid kwanza kuweza kusawazisha. Ukiachana lile bao ambalo lilikuwa linaonekana kuwa ni bao la offside kwa upande wa Real Madrid, lakini yeye pia kwa mabadiliko ambayo aliweza kuyafanya yaliweza kupelekea kikosi cha Real Madrid kuwa na confidence ya kuanza kusogea mbele, kwa sababu tayari walishaanza kufanya substitution ambazo zilikuwa zinafanya Real Madrid sasa kujitoa mwanga kuwa na wachezaji wengi katika eneo la pili la uwanja.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.